Hakuna kama wewe. Shalom kanisa. Asante. Naomba tuketi, ni muda mzuri wa neno la Mungu. Chukua Biblia yako, daftari na kalamu. Nianze na kujitambulisha. Kwa majina yangu naitwa Victoria John Sechenga. Leo ni mhubiri wenu. Amen. Watoto mtulie, huu ni muda wa neno. Tayari, kama tayari ushashika Biblia yako, daftari na kalamu, makofi na vigelegele. Somo letu la leo ni upendo. Ni upendo. Tayari, amina. Tuna tukaangalia upendo ni nini. Tutaenda kujifunza upendo ni nini, aina za upendo na watu waliokuwa na upendo. Amen. Upendo ni huruma au kuhurumia kitu au mtu. Upendo ni huruma au kuhurumia kitu au mtu. Amen. Narudia mara ya mwisho. Upendo ni huruma au kuhurumia kitu au mtu. Amen. Upendo umeambatana na utii. Upendo umeambatana na utii. Amen. Na utii ni nini? Utii ni kusikiliza na kuyatenda yale yote unayoambiwa na mkubwa wako au mdogo wako yanayompendeza Mungu. Utii ni kusikiliza yale unayoambiwa na kuyatenda na mkubwa wako au mdogo wako yanayompendeza Mungu. Utii ni kusikiliza na kuyatenda yale yote unayoambiwa na mkubwa wako au mdogo wako yanayompendeza Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba upendo umeambatana na utii. Kama wewe ni mtu wa Mungu umeokoka, lazima unakuwepo na upendo. Ukiwa na upendo lazima utakuwepo na utii, kwa sababu kama una upendo ndani ya moyo wako lazima utatii kile unachoambiwa. Amen. Twende tukaone aina za Wa kawaida. Upendo wa kawaida. Upendo wa kawaida ni nini? Upendo wa kawaida ni kupenda kitu au mtu kwa sababu fulani. Upendo wa kawaida ni kupenda kitu au mtu kwa sababu fulani. Upendo huu upoje? Mimi ninaweza nikampenda mama yangu kwa sababu naishi naye. Nitampenda mchungaji wangu kwa sababu ananifundisha neno la Mungu. Amen. Lakini moyoni mwangu watu wengine siwapendi. Amen. Nitampenda rafiki yangu kwa sababu ananisaidia. Amen. Pia nitampenda ndugu yangu kwa sababu ni ndugu yangu tayari wa damu, lazima nimpende. Amen. Kwa hiyo huu ndio upendo wa kawaida. Lakini upendo huu Mungu hapendezwi nao, kwa sababu Mungu hana upendo huu. Mungu anampenda kila mtu, ndio maana Mungu ameachia hewa, kila mtu anaivuta. Amen. Kama Mungu alikuwa ana upendo huu, wangekuwa wanaovuta hewa ya Mungu ni wachache, lakini Mungu hana yani upendo huu wa kawaida, yeye anampenda kila mtu. Amen. Ndio maana anaachia hewa, tunavuta, tunaishi. Amen. Na kama maji yakiwa ni ya shida, anaachia mvua. Amen. Anaachia mvua kwa wote wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Amen. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa tusiwe na upendo wa aina hii. Mtu unakuwa na upendo huu kwa sababu zako fulani, kwamba huyu ni nani wangu na nani wangu, hiyo haipendezi. Amen. Viashiria vya mtu mwenye upendo wa kawaida. Viashiria vya mtu mwenye upendo wa kawaida. Tayari? Kiashiria cha kwanza, viashiria vya mtu mwenye upendo wa kawaida. Kiashiria cha kwanza, chuki. Mtu unakuwa na chuki kwa sababu gani? Kwa sababu upendo wako, moyo wako unashindwa kusamehe. Kama tuchukulie mfano tu, ni mfano, wewe unaishi na jirani yako, mnasali kanisa moja. Sasa wewe kama ulikuwa unaona vipi kukoka moto, ukasema ngoja niende kwa jirani yangu, nitakuwa kashakoka moto anipe. Sasa ukifika kwa jirani yako, naye ndo anatoka kuwasha moto, anakwambia hivi, subiria makaa yatoke. Wewe tayari moyoni umeweka chuki. Amen. Nasema wewe utamkomesha. Kanisani ukija sasa kanisani, hata kumwambia shalom unashindwa, unamwangalia. Huna Biblia, hata usome naye mstari unashindwa, umeweka chuki. Amen. Kama sisi wote tuliookoka hatutakiwi kuwa na chuki. Amen. Hebu sasa mwambie jirani yako nakupenda kwa upendo wa Bwana. Mwambie tena na mwingine, babu, nakupenda kwa upendo wa Bwana. Kiashiria cha pili ni uchoyo. Uchoyo, unakuwa na uchoyo. Uchoyo wa neno la Mungu na ambao sio neno la Mungu. Uchoyo neno la Mungu ni kivipi? Kama hapa tulivyoona, mtu anashinda kumwambia shalom shalom, Mungu anakupenda. Huo ni uchoyo, umemnyima neno la Mungu, umemnyima haki yake. Amen. Kwa hiyo tulikuwa tusio wachoyo wa neno la Mungu na vitu vingine. Amen. Amen. Kwa sababu unakuwa mchoyo unalipiza kisasi. Sikaninyima na mimi simpi. Hapana, tusiwe wachoyo. Kingine cha tatu, kiashiria cha tatu ni wizi. Wizi. Tunaona hapa kwamba mtu anakuwa na wizi, kwanza mtu anakuwa na wizi kwa sababu gani? Anakuwa na tamaa. Tamaa. Mtu anakuwa na wizi kwa sababu ya tamaa ya kitu alichonacho jirani yake. Amen. Ameona jirani yake leo amenunua nguo yake nzuri, jana alimnyima kitu kidogo, nakuta ni samaki alikaanga akamnyima, unasema nitamkomesha, unaenda iba dela lake. Amina. Hiyo haipendezi, mtumishi wa Mungu. Wamama mnasikia? Haipendezi, maana nyie ndio uko nyumbani muda wote. Amen. Tusiwe na tamaa. Na nyingine dharau na kiburi.
Mtu anakuja nne hiyo, dharau na kiburi, kiashiria chake dharau na kiburi. Mtu anakuwa na dharau au kiburi, inakuwa kuwaje? Mtu anakuwa ana dharau na kiburi ndani ya moyo wake, kwa sababu moyo wake hauna upendo, kwa sababu moyo wake hana upendo, moyoni, ndani ya moyo hana upendo. Anakuwa anamdharau mwenzake, anakuwa na kiburi nacho, anakuwa na kiburi naye. Kwa sababu yaani ngoja nikasema kwamba hii inakuwa kuwaje. Tuchukulie mfano, ukitembea kwa mjini unakuta watu ambao ni walemavu, hawana kiungo, wengine hawezi kutembea. Mtu anakuwa anamdharau. Au unakuta mtu anapita, pochi yake ina hela kabisa, anaambia nisaidie hata 50. Yule mtu amekuwa sura mikono, uone mambo yako nakusaidia nini? Unashindwa hata kufanya kazi za mkono, wewe ukashona viatu, unashindwa. Hapana, hakupenda kuwa hivyo. Amen. Hakupenda kuwa hivyo. Yeye mwenyewe ni matokeo yametokea. Aidha unakuta alizaliwa ni mzima, anatembea vizuri. Aidha alipata ajali, amekuwa vile. Na wewe nawe unafanya hivyo, haujui kesho yako inakuwaje, maisha yako yanakuwaje. Natakiwa kuona kama mtu uko hivyo, Mungu anakupenda, atakuponya, unampa hata wameshika hii hapa soda. Amen. Unafungulia neno la Mungu, unampa habari za Yesu kwamba alimponya kiwete, alimponya kipofu. Unaambia hata wewe Mungu anaweza kukuponya. Amen. Sio unapita unamdharau au unamtemea mate. Una gari lako unatupia matope, hujui unakoenda inakuwaje, na kati hiyo pia likakupa Mungu. Na unakuwa kama mshirika mwenzako, unashinda unakutana naye barabarani, ile chuki yako unatupia matope, wivu. Hapana, haipendezi, haipendezi. Kiashiria cha tano, uongo na uchonganishi. Uongo na uchonganishi. Uongo na uchonganishi. Mtu anakuwa muongo mchonganishi kwa sababu anapenda kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule wivu. Anakuwa ni muongo na mchonganishi kwa sababu ya wivu. Anakuwa muongo na mchonganishi kwa sababu ya wivu. Kaona mwenzake amefanikiwa, amenunua nguo mpya, ana gari, anaenda kwa jirani yake anamwambia, sasa hivi anatutambia na hilo gari lake, gari lenyewe chopa, wewe hauna tembea kwa mguu, unamdharau mwenzako. Hivi hiyo ni haki? Baskeli yenyewe hata yenye pacha hauna, unamdharau mwenzako? Amen. Mtu usio mbea mbea, unaongea maneno haipendezi. Unaongea maneno mengi, kumbe ni umbea tu na wivu, haipendezi. Tukaone aina ya upendo wa pili. Nazo aina mbili za upendo. Upendo wa pili, aina yake ya upendo wa pili, upendo wa agape. Upendo wa agape. Tayari upendo wa agape. Amen. Upendo wa agape ni upendo gani? Ni kupenda pasipo na sababu ya aina yoyote. Ni kupenda pasipo na sababu ya aina yoyote. Na upendo huu anao Mungu pekee. Anampenda kiwete, mlemavu, yaani wote anampenda. Ndio maana anawapa pumzi wanahema. Amen. Twende tukafungua Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Tayari tumeshafika. Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Tayari? Haya, twende wote kwa pamoja. Hebu tusimame kwanza kwa kumheshimu Mungu. Tusome wote kwa pamoja.
Yohana 3 mstari wa 16. Nitahesabu 1 hadi 3, tunaanza kusoma. 1, tayari? Kaa tayari. 1, kaa tayari. 2, andaa mdomo wako. 3, tunasoma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Tunaona jinsi Mungu alivyokuwa na upendo. Ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee ili anayemwamini Mungu asipotee. Amen. Sisi tuliookoka tunamwamini Mungu na tunampenda Mungu. Kwa hiyo lazima tunakuwa tutabarikiwa tu kwa sababu tunamwamini Mungu. Hatuwezi tukapotea. Amen. Tutakiwa sasa kama sisi tuliookoka tuende sawasawa na Mungu anavyopenda. Usome neno lake. Utii unaoambiwa wengine, yani kuja kanisani kwenye matukio muhimu. Kama hivi leo kanisa limejaa sana, wengine wanasimama wanakosa viti. Yaani huo sio upendo. Kama mtu uliookoka, hebu mpende Mungu, njoo kanisani, usiwe mtu wa matukio maalum. Kukiwa na harusi na kanisani, mtu haji kanisani. Hapa kwenye harusi anakuja kutunza hadi zawadi, atakuwa kijiko cha 500 aje mtunza. Unamjua? Kanisani hauja hata ujue neno la Mungu lipoje. Hebu tubadilike kanisa la Mungu. Shalom mahali salama. Amen. Shalom paliabudiwa Mungu wa kweli. Amen. Narudia tena kwa kumwangusha shetani. Shalom paliabudiwa Mungu wa kweli. Amen. Tusihangaike, tusitapetape. Leo kwa Anglikana, kesho kwa KKKT. Hapana. Njoo Shalom. Unahofia nini? Hebu njoo tu. Utaona matokeo yake mwishoni. Yatakupa taji mbinguni. Amen. Wewe kama mtu uliokuwa na Yesu ndani yako na ni mwana Shalom, hebu njoo kanisani, usihangaike. Usiwe mtu wa matukio maalum. Amen. Tuna tukaone viashiria vya mtu mwenye upendo wa agape. Viashiria vya mtu mwenye upendo wa agape. Viashiria vya mtu mwenye upendo wa agape. Tayari? Viashiria vya mtu mwenye upendo wa agape. Tumetoka kuangalia viashiria vya mtu mwenye upendo wa kawaida. Anakuwa na chuki chuki, tamaa tamaa, wizi, uchonganishi, umbea umbea. Hapana, hiyo haifai kanisani. Panapoabudiwa Mungu wa kweli, kunatakiwa kuheshimiwa. Amen.
Amen.
Kiashiria cha kwanza, kusamehe dhambi. Mtu mwenye upendo wa agape kusamehe dhambi. Mtu mwenye upendo wa agape husamehe dhambi. Kusamehe dhambi kwa sababu gani? Moyo wake una upendo. Mtu amemkosea, anasema hebu nimsamehe, akirudia tena pia nitamsamehe, bado hajajua kosa lake. Kusamehe, yaani kiashiria cha kusamehe dhambi, upendo huu ambao anao Mungu. Mungu anatusamehe dhambi. Ndio maana leo tukimkosea tunatubu mbele zake, Mungu anatusamehe. Amen. Na hivyo Mungu ndo anavyopenda kwamba ukikosea unamsamehe. Mungu naye anakusamehe, ndio huyu ni mtoto wangu, anajijua, anajua neno langu. Amen. Kiashiria cha pili, hana chuki. Hana chuki. Hana chuki. Mtu anakuwa hana chuki kwa sababu gani? Kwa sababu anapenda agape. Kwa sababu yeye mtu akimkosea hapo hapo anasamehe. Amen. Mtu akishamkosea hapo hapo anasamehe, hana ile kinyongo moyoni, hana.
Anasamehe hapo hapo. Amemkosea mwambie, umenikosea lakini mimi nimekusamehe. Hivyo ndio inavyotakiwa. Amen.
Amen.
Na upendo pia anao Mungu. Tunaona kabisa hivi viashiria vyote anavyo Mungu. Anasamehe hapo hapo. Tukimkosea tu anatusamehe. Anatuacha tu. Anajua bado huyu anajua neno langu. Anakuachia achia. Amen.
Amen.
Kama Mungu anatuachia sisi tunapotenda dhambi, basi na sisi tusamehe wengine. Amen.
Amen.
Sio tunachukia wengine. Amen.
Amen.
Tuwe tunasameheana dhambi. Kama mwenzako kakukosea, msamehe. Nenda kupiga goti, muombee toba, maana amekosea wewe na pia amekosea Mungu. Amen.
Amen.
Kiashiria cha tatu. Kiashiria cha tatu, kuridhika. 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 Mtu mwenye upendo wa agape anaridhika na anachopata kwa sababu hana tamaa. Mtu mwenye upendo wa agape anaridhika na anachopata, hana tamaa. Amen.
Amen.
Tunaona watu ambao hawana upendo huu huwa wana tamaa, wanafanya wizi, umbea, uchonganishi. Amen. Kuridhika, yani anaridhika, hana yani ile tamaa tamaa, hana ile tabia hiyo, hana. Ya nne, kiashiria cha nne, kiashiria cha nne, huheshimu watu. Huheshimu watu. Huheshimu watu. Amen.
Amen.
Mtu huheshimu watu kwa sababu ndani yake kuna upendo. Huheshimu watu kwa sababu ndani yake kuna upendo. Anajua huyu mimi nampenda, hata kama ni mlemavu ninampenda. Najua pia Mungu ananipenda mimi na huyu pia ninampenda. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa pia tuheshimu watu. Kama watu tulioko watu tulikuwa tuheshimu watu. Amen.
Amen.
Tusio watu kama mtaani, hapana. Sisi ni tuliookoka, sisi ni watumishi wa Mungu, tunahubiri injili yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu watu. Amen.
Amen.
Na mtu huyu si mchoyo wa neno. Kiashiria cha tano. Kiashiria cha tano. Kiashiria cha tano. Si mchoyo wa neno la Mungu na vitu vingine. Si mchoyo wa neno la Mungu na vitu vingine. Si mchoyo wa neno la Mungu na vitu vingine. Amen.
Amen.
Mtu huyu anakuwa si mchoyo wa neno la Mungu na vitu vingine kwa sababu gani? Kwa sababu moyoni ana upendo, anajua kwamba mimi nampenda Mungu, Mungu naye ananipenda na mimi huyu pia nampenda. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sisi pia tunatakiwa tusiwe wachoyo wa Mungu, wa neno la Mungu. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako nakupenda kwa upendo wa Bwana.
Nakupenda kwa upendo wa Bwana.
Mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Amen.
Amen.
Twende sasa haraka haraka, naona muda umeniishia. Amen.
Amen.
Twende tukaone watu waliokuwa na upendo na waliomtii Mungu. Amen.
Amen.
Sasa hapa tutashika sana Biblia. Kuwa attention na Biblia yako. Amen.
Amen.
Kaa tayari na Biblia yako, ishikilie kabisa. Amen.
Amen.
Amen. Sasa tuende tukaona watu waliokuwa na upendo, waliompenda Mungu, waliomtii Mungu. Ni wengi sana.
Amen.
Amen.
Na si upendo huu upendo wa kawaida wa chuki, hapana. Upendo wa agape. Amen.
Amen.
Wa kwanza ni Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na upendo wa agape. Ibrahimu alikuwa na upendo wa agape. Alikuwa na upendo wa agape. Mtu tukaone ilikuwaje mpaka huyu Ibrahimu akaambiwa naye kuwa na upendo wa agape, akaingia ndani ya watu waliokuwa na upendo wa agape. Amen. Tunajua kwamba habari za Ibrahimu, alitaka kumtoa mwanae, yani mwanae Isaka, kwa kutaka kumtoa sadaka, alitaka kumtoa mwanae Isaka sadaka. Amen. Alitaka kumtoa mwanae Isaka sadaka. Amen. Tunaona jinsi Ibrahimu alikuwa na upendo ndani ya moyo wake, jinsi upendo ulikuwa upo ndani ya moyo wake. Ndio maana Mungu alipomwambia mtoe mwanao sadaka, yaani vile alivyoambiwa hakufanya hiki wala hiki, akasema oh, hivi itakuwaje? Akasema hapana, Mungu sikanipenda na mimi pia nampenda. Amen. Acha na mimi nifanye hivyo hivyo Mungu anavyotaka. Twende tukasome Mwanzo 22. Mwanzo 22 mstari wa 11. Mwanzo 22 mstari wa 11. Tayari nitasoma. Kama nitakuwa ninaenda haraka haraka sana, nitaenda haraka haraka sana kwa muda. Maandiko utayaandika pembeni, utaenda nyumbani ukasoma. Amen. Kama wewe una upendo wa agape, lazima usome neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo hii Mwanzo 22 mstari wa 11 nitasoma. Nasoma, tunaanza popote. Ndipo mstari wa 11, Mwanzo 22 mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo haukunizuia mwanao. Amen. Naona kwamba Ibrahimu na jinsi upendo wake moyoni mwake mpaka alitaka kumtoa mwanae Isaka sadaka. Ndio hapo vile, yaani ashaandaa pale tayari anataka kumteketeza. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia kwa pale Mungu akamtayarishia mwana-kondoo ambaye kwa ajili ya sadaka. Amen. Kwa hiyo Ibrahimu naye alikuwa na upendo. Kama alikuwa hana upendo, asingetaka kumtoa mwanae Isaka sadaka. Amen. Maana huo mtoto wako mwenyewe huo ndio wa kwanza, ndio huyo huyo wa kwanza na wa mwisho. Amen. Mwingine wa pili ni Petro. Nitaenda haraka haraka. Petro, tuwe shap shap. Petro alikuwa na upendo na kutii kwa sababu gani? Alimfuata Yesu juu ya maji. Mathayo 14 mstari wa 27 hadi 28. Utasoma mwenyewe. Petro kwa kumfuata Yesu juu ya maji. Mathayo 14 mstari wa 27 hadi 28. Tunaona jinsi upendo aliokuwa nao Petro, akatamani na yeye kumfuata Yesu juu ya maji. Huona alikuwa na upendo na akamtii Mungu. Amen.
Amen.
Mwingine ni Paulo na Sila. Amen.
Amen.
Walikuwa na upendo kwa sababu gani? Waliomba ndani ya gereza. Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi wa 20. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi wa 20. Amen.
Amen.
Tunaona jinsi Paulo anasema kuwa na upendo. Walipitia magumu yote, lakini walimtumainia Mungu. Amen. Kama wewe mtu wa Mungu unatakiwa umtumaini Mungu. Amen. Hata unapitia magumu gani, wewe mtumaini yeye tu. Amen.
Amen.
Mwingine ni Ayubu. Tukisoma ile hadithi ya Ayubu yote utaona Alipitia majaribu mengi sana magumu, lakini hakumwacha Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe kama mtu uliookoka na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, unapopitia magumu yote, yaani magumu ya aina gani, usimwache Mungu. Amen.
Amen.
Kuwa na upendo kama aliokuwa nao Ayubu, aliokuwa nao Paulo na Sila. Amen.
Amen.
Mwingine wa mwisho ni Mose. Amen.
Amen.
Mose alikuwa na upendo kwa sababu gani? Kwa moja, sababu ya kwanza ya Mose. Sababu ya kwanza ya Mose. Musa, mwingine anaita Mose. Yote ni sawa, Musa au Mose. Mimi nimependelea. Haya, sababu ya kwanza, kwa kuvua viatu mahali patakatifu. Kutoka 5 mstari wa 5. Kutoka 3 mstari wa 5. Kwa kuvua viatu mahali patakatifu. Kutoka 3 mstari wa 5. Amen. Sababu ya pili, kwa kuigawa bahari mara mbili. Kutoka 14 mstari wa 15. Amen. Kwa kuigawanya bahari mara mbili. Amen. Tunaona jinsi Musa alikuwa na upendo. Amen. Na alimtii Mungu. Amen.
Amen.
Twende tukasome na kumalizia kabla umeisha kabisa, walimu wananiambia. Lakini kipo kitu.
Amen.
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 Muda upo, hata tukitoka saa 12 hamna shida.
Hallelujah. Amen.
Ila kanisa, unatakiwa kanisa la Mungu tubadilike. Amen.
Amen.
Usiwe na haraka, ni siku yetu. Amen.
Amen.
Ni siku yetu. Wewe tulie, yani relax tu. Upewe makavu yako. Amen. Tukupashe ukashike. Amen. Haya, tukasome Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Ninamalizia jamani, tusimame. Tusimame kwa mwisho Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Tunahesabu 1 hadi 3, tunasoma ya mwisho. Amen. Watu tunaona kasirika kweli au msinune jamani, msinune, tupendane. Haya, nitahesabu 1 hadi 3. 1, kaa tayari, shika Biblia yako vizuri, sije ukaidondosha. 2, andaa mdomo wako kwa ajili ya kusoma. 3, tukasome. Bwana na awabariki na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Amen. Kwa hiyo tukae. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane sisi kwa sisi. Amen.
Amen.
Hebu tusimame kwa dakika 5 tu, tukatubu kwa Mungu. Yeye na sisi tuwe na upendo kama alionao yeye. Amen. Praise team, nyimbo moja kuabudu. Watoto wote pokea vitu vyako. Na mwenzangu wa pili anakuja, wakati kwa tunaomba, hebu ndio maana sisi tunamtenda Mungu sana. Kwa hiyo sisi kama tubadilike, tuwe na upendo wa dhati. Na upendo wetu usiishie hapa hapa,